Tenzi namba 89. Sasa katika kitabu cha Yuda kuna mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu anataka tuombe tuongezewe hiki kipindi cha mwisho. Ukijiona umepungukiwa ni hatari, kwa sababu hutaweza kumaliza salama katika safari hii ya wokovu. Wengi ni wagumu kurehemu, wengi ni wagumu kusamehe. Yaani msamaha upo wa mdomoni tu, lakini huku moyoni anamchukia ndugu yake. Huku moyoni kumejaa chuki, na utapata kujua likitokea jambo ambalo linamhusu huyo muhusika ambao unasema umemsamehe, utaona huku moyoni kunaugua, kuna ile chuki. Biblia inatuambia mchukie ndugu yake, huyo ni muuaji. Sasa unaweza ukasema mimi simchukii, nimemsamehe, lakini vipo viashiria vitakuonyesha kwamba wewe unamchukia ndugu yako na unatakiwa utubu. Kwa kuwa wewe ni muuaji, utapenda roho ya mauti imwandame huyo jirani yako. Yaani utapenda huduma karama zake zife, asifanikiwe kwa namna yoyote. Uchumi wake, yaani ukisikia anapitia changamoto ya kifedha, anapitia changamoto ya kiafya, huduma yake haijasimama vizuri, wewe ndio unafurahia. Mwenzako anabarikiwa, anapiga hatua katika utakatifu, lakini wewe unachukia na unasema umemsamehe. Huo ni uongo. Haleluya. Kwa hiyo hapo unakuwa vile vile humpendi huyo mtu. Inapotokea jambo lolote linalomhusu huyo mtu, angalia kwanza moyo wako. Ulikuwa umefarakana naye, umepishana kauli, sasa unasema okay, tumeshajadili, tumeongea, tumemaliza. Lakini linapotokea jambo, anapofanya jambo huyo mtu unaosema umemsamehe, angalia huko moyoni mwako kunasema nini. Kama unaona kabisa hupendi kile kitu ambacho anafanya na ni kitu kizuri na ni kitu cha kumpa Bwana Yesu Kristo utukufu, wewe una chuki. Yamkini mtu anakuletea habari zake kwamba fulani amefanya kitu hiki na hiki, wewe utaanza kukumbushia mabaya yake. Yaani unaletewa habari za mafanikio, wewe unaanza kukumbusha mabaya ili kuzizimisha zile habari nzuri ambazo umeletewa kwake, umchafue tu, yaani yale mazuri yasipokelewe. Kuokolewa, tunaokolewa kila itwapo leo. Haleluya. Kila linapotokea tukio na tunavuka, Mungu anakuwa anatuokoa. Sasa mtu anaweza ukasema nimeshaokoka, nimeshabatizwa. Hizo ni hatua za mwanzoni, lakini kuna matengenezo hapa katikati. Unafanya nini ndugu katika Kristo? Inahitaji uvumilivu, upendano, upendo ambao hiki kipindi cha mwisho upendo wa wengi umepoa. Haleluya. Sasa kama upendo wako utakuwa umepungua, hutaweza kuvumilia. Unaposikia habari za mfalme ambaye ameua watu wengi, huku moyoni kuna nini? Umemsamehe? Sauli aliua watumishi wa Mungu wengi, lakini Mungu akaja akamsamehe na akawa mtumishi wa Mungu mkubwa. Wewe usipomsamehe huyo mfalme, hata sala zako mbele za Mungu ni makelele. Acha Mungu mlipiza kisasi akafanye kisasi, lakini wewe kazi yako ni kutafuta amani, kutafuta moyo safi, ndipo utakapomwona Mungu. Siku unapoanza, omba Mungu asaidie upige hatua katika safari hiyo ya wokovu. Unakesha ukiomba nini? Haya ndio mambo ya kuomba.